Kama unavyotazama tumefanikiwa kumpata mama mzazi wa Mzee Jengua. Mama, pole pole kwa matatizo mama.
Mwanangu,
Pole mama, jikaze, pole jikaze.
mwanangu, nakuita uitiki.
Longa.
Aya, asante.
Mama, marehemu alikuwa anasumbuliwa na nini haswa? Tatizo kubwa mpaka kupatwa na umauti.
Mimi sielewi kwa sababu natoka bara huko.
Kwa hiyo hukujua nini tatizo.
Ndio nimesikia tu alikuwa anaumwa, sijui alienda Lindi huko ndio wakaanguka. Baada ya kuanguka ndio nasikia kapoteza fahamu. Hasa jana tu saa 4 nasikia kwamba amefariki. Sie tuko wilaya ya Kilosa huko.
Na huyu ni mtoto wako wangapi mama?
Huyu ni mtoto wa dadangu mimi.
Ni mtoto wa dadako wewe, lakini utakuwa unajua vizuri yeye ni mtoto wangapi kwa mama?
Kwanza kazaliwa huko kijiji cha Berega wilaya ya Kilosa.
Mtoto wa kwanza.
Kazaliwa tarehe mwezi wa 4 mwaka 61.
Poleni kwa msiba mama, na mimi nadhani familia nzima poleni kwa matatizo, lakini pia tunaona wasanii wenzake wameonyesha ushirikiano, wapo kwa ajili ya kutoa ushirikiano kwa kila ambacho kinaendelea kutokea. Kwa ufupi tu mimi napenda niseme nitoe pole zangu za dhati kwa familia nzima na wote ambao tumepatwa na msiba huu.
Katuache upweke baba. Tuenda wapi baba?
Jikaze, pole, jikaze mama, pole, jikaze, jikaze, jikaze. Na mtazamaji wa BonaTV, tunaendelea kukupa kila ambacho kinaendelea kujiri. Na hapa tumefanikiwa kumpata mzee mwenyewe, baba mzazi wa marehemu, baba mzazi wa Mzee Jengua, na tuzungumze naye. Mzee wangu, pole kwa matatizo.
Asante.
Tunavyojua mzee huyu ni wewe ni baba mzazi wa marehemu.
Ndio.
Marehemu haswa tatizo kubwa alikuwa anasumbuliwa na nini mpaka ukutwa na umauti?
Umauti wake umempata akiwa safarini. Alitoka na safari zake za usanii. Mimi nilikuwa sina habari, amesema amesafiri. Katika kusafiri sikuwa taarifa kama huyu bwana amesafiri, isipokuwa amepata taarifa badala ya kupata taratibu ya maradhi yake. Na kupata kwake kwa maradhi, mimi sikuwa siku muda sio mwingi nilipopata ripoti yake kusema kuwa huyu mtu amepatwa na maradhi.
Sawa sawa. Wewe kama mzazi, na tunajua mwanao alikuwa ni mwigizaji, alikuwa na hichi kipaji toka mwanzoni alivyokuwa ukimuona wewe kama mzazi kwamba kipaji cha usanii wa kuigiza alitoka nacho pindi akiwa mdogo.
Hapana, alikuwa na kwanza aliyotoka katika masomo yake, alipomaliza masomo akawa katika mambo ya kuchora, usanii wa kuchora. Amechora, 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 amechora mpaka alipomaliza ikabidi ajiunge katika kuigiza. Ninavyoelewa mimi ikiwa ni mzazi wake.
Na tungependa pengine kufahamu hapa ndo nyumbani kwao yeye marehemu au hapa ni kwake yeye, hapa tulipo sasa hivi?
Hapa nyumbani kwa baba yake.
Na yeye nyumbani kwake alikokuwa amejenga yeye na familia yake ni wapi?
Bado hajajaliwa.
Naam.
Hakujaliwa.
Kwa hiyo kwa kipindi chote hiki marehemu alikuwa anakaa wapi?
Alikuwa anakaa tu katika jinsi ya upangaji tu katika miji. Unajua mtu anapopanga huwezi kumdhania anakaa miaka yote katika nyumba moja. Itokee tu anakaa nyumba hii, anapokuwa hakuielewa anakaa nyumba hii. Sasa hayo siyaongelei mimi.
Na mama yuko wapi?
Mama yake mzazi yuko huko kulikopatwa maradhi mwanawe alikokuwa.
Basi sawa mzee wangu, si tukuache upumzike, ila pole kwa matatizo.
Asante.